Picha zako na Cox. Kitu gani kinaendelea?
Isabana, Cox ni rafiki tu.
Rafiki? Huyo kijana hana kitu chochote kile. Ana. Mbona unaweza kupata mwanaume bora zaidi?
Masa, sio kila kitu ni pesa. Kuna thamani kubwa sana kwenye moyo wa mtu.
Sauti ya mapenzi imeshaingia.
Hapana bana. Labda tena mimi niwapige picha.
Karibu tupo hapa.
Asante. Nishakaribia.
Tupo tunajaribu kuzitafuta hizo 50 50.
Ni kweli na upo sahihi. Bila kujishughulisha mkono hauwezi kwenda kinywani.
Alafu bro, unajua siku hizi mimi sikuelewi. Yaani umekuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Au bado unafikiria kuhusu Ana?
Acha hizo. Mimi najua Ana ni wa dunia nyingine. Na mimi ni kijana wa kawaida tu.
Bro, mapenzi hayajali hali ya mtu. Inajali moyo. Ukimpenda kwa dhati, mpe nafasi ya juu.
Lakini anatoka kwenye familia kubwa. Na mama yake anahitaji mtu wa heshima.
Sasa mpaka lini? Lakini mapenzi ni kama chips moto tu. Ukichelewa inaungua. Changamka. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako bro.
Nitajitahidi.
Okay, sawa.
Ana.
Be mama.
Naona mwanangu umezamilia kuizalisha familia yetu.
Kwa nini mama?
Hivyo ukijiangalia una hadhi ya kuwa na yule kijana wewe?
Lakini mama.
Mama nini? Hayakuhusu haya mambo. Naomba ukae kimya. Niko na wewe. Yule kijana ana hadhi ya kuwa na wewe kweli? Umempendea yule kijana wewe?
Mama, Cox hana nia mbaya na mimi. Ananipenda nampenda. Kiufupi mama, tunapendana.
Kijana hana mbele wala nyuma. Chokola. Ha? Wewe ndio kumpenda yule kijana kweli wewe?
Lakini mama, mimi naamini hata na wewe na baba mlianza maisha magumu.
Hata hivi vitu tulivyo navyo mama, mmevipata na sisi tukiwa wakubwa. Naamini hata dada atakapokwenda kule kwa mume wake watapata maisha mazuri mama.
Wewe koma wewe. Kwa hiyo nimekwambia ukae kimya mambo ya kuhusu. Umenielewa? Kaa kimya mambo ya kuhusu. Naongea na dada yako hapa. Niko na wewe bado. Sitaki uwe na mahusiano yule kijana kuanzia leo. Sijui umenielewa vizuri? Nimemaliza. Kwanza ondokeni hapa haraka. Nimesema muondoke hapa. Naona subiri nini hapa? Unisikia au?
Shem,
Abeshe.
najua unatambua kuwa nampenda sana dada yako na vikwazo vimeshakuwa vingi sana. Kuna muda sielewi mpaka najikatia tamaa kabisa. Yaani penzi letu limekuwa na misukosuko mingi sana. Sijui hata nafanyeje hapo.
She, naelewa kuwa unampenda dada, pia na dada anakupenda, lakini kikwazo kikubwa ni mama. Ila usijali kuhusu hilo, na imani ipo siku utakuwa pamoja na dada na utaishi naye.
Nafurahi kusikia hivyo shemeji. Na pia najivunia sana kuwa na shemeji kama wewe. Unajua kufariji. Unafariji mpaka mtu anarudi kwenye hali yake ya furaha. Najivunia sana kwa hilo shemeji yangu.
She, usijali kuhusu hilo, mimi niko pamoja na wewe. Utafanya juu chini, utakuwa na dada. Ondoa shaka kuhusu hilo She.
Ana, hivi kweli unampenda Coxi au unadanganya?
Lisa, kila nikipiga naye story najisikia huru, kama moyo wangu unafunguka.
Wewe sema unampenda tu.
Ndio, lakini mama hataki.
Ana, sikiliza moyo wako unachokwambia na si maneno ya watu.
Kweli rafiki yangu, nitafanya hivyo. Yaani kiukweli, yani nampenda sana yule mvulana. Najisikia vizuri nikiwa naye, yaani hata kama nina mawazo yananiisha tu pindi nikiwa naye.
Ana, bila shaka Mwenyezi Mungu huyo ndiye mwanaume aliyompanga kwa ajili yako wewe.
Kweli.
Sijui hata nikupe nini. Sina mali, pia sina hata heshima ya kifamilia.
Cox, mimi sijakupenda kwa sababu ya mali. Nimekupenda kwa sababu nikiwa na wewe moyo wangu unakuwa salama.
Ni sawa, lakini mamako hapendi kabisa.
Mimi sio mtoto tena, moyo wangu ni wako.
Mwanangu,
Be mama.
nilikuona jana ukiwa na Cox,
Mama, tulikuwa kwenye bustani. Hamna kibaya chochote kilichotokea mama.
lakini niliwaona mlikuwa mmekumbatiana. Ana, haya mahusiano sijayakubali kabisa mimi. Wewe unatakiwa kuwa na mwanaume mwenye heshima zake mwanangu, lakini sio yule Cox.
Mama, moyo wangu umemchagua. Hatuwezi kudanganyana mama.
Ana, naongea na wewe kirafiki kabisa, kwa sababu wewe ni mwanangu, na ukiendelea hivi nitakuwa mkali zaidi.
Jaffa. Naam. Cox. Karibuni tupo jamaa zangu.
Asante. Tumeshakaribia.
Cox, vipi kuhusu Anna? Au tayari umesha give up?
Siwezi ku give up. Lazima tufanye kitu. Siwezi kuachwa bila kujaribu.
Sasa kwa kuwa plan A imeshindikana, inatakiwa tutumie plan B ambayo mi naamini itatusaidia kufanikisha mpango ambao huu upo kwa sasa. Sijui Jaffa unalifikiriaje?
Acha hizo, sio kila vita lazima ingiliwe.
Sawa, tutafanya kwa upole, lakini hatuwezi kusubiri milele.
Anyway, hamna namna, kwa sababu maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge.
Nimeona upendo wenu ni wa kweli. Sasa nimeamini mapenzi sio mali wala sio hadhi, bali ni moyo safi.
Mambo ndo haya sasa. Furaha na amani tunarejea kwenye nyumba yetu.
Hongera mwanangu.
Asante mama.
Naombea furaha na mshikamano kwenye maisha yenu. Mimi mwenyewe binafsi naombea kwa Mungu mkae na ndoa yenye amani, furaha na upendo.
Karibu sana nyumbani.